Jumatano nzuri kabisa tarehe 9 mwezi wa 3 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti ya Habari Leo likipamba na habari kubwa inayosema sijafurahishwa na kiwango, asema Pablo. Habari nyingine asema wanawake tusiwe wanyonge, asema Shilole. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba Queens ya wakumbuka wanawake wafungwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Wanawake under 17 hakuna kulala, na KMC ya iwinda Yanga. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Pablo apata jeuri silaha za kuimaliza RS Berkane, atamba morali kuwa juu na upana wa kikosi baada ya majeruhi sasa kurejea. Mbappe shakani kuivaa Madrid. Habari nyingine nasema Yanga wafunguka majeraha ya Mayele. Na gazeti jingine, gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Zahera awamwagia misifa Mayele. Wachezaji Simba Sports Club wapewa mzuka kafu, waapa kuinyoosha RS Berkane kwa Mkapa. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema ushindi wa Simba mechi ya ligi dhidi ya Biashara United magoli 2-0. Pablo akili yote kwa RS Berkane ASEC Mimosas. Nabi aivutia kasi KMC FC. Na habari nyingine nasema FIFA yaamuru wachezaji kuondoka Russia Ukraine. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Azam FC yakata tamaa mbio za ubingwa. Ushindi wa Dodoma wawapa morali Simba mchezo wa RS Berkane. Nandi aliye upweke bila nenga. Habari kamili katika ukurasa wa 25. Na habari nyingine nasema RS Berkane wamtwisha zigo kocha Ibenge. Wamachinga Spoti inapambwa na habari kubwa inasema Nabi ataja mambo mawili Yanga. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Zahera asema asikuambie mtu msimu huu ni Mayele tu. Azam wabeba kikombe cha Simba Sports Club mazima. Muna adolishia wowowo lake. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema Chama apewa kazi mpya Simba. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi aweka wazi ishu ya Chiko, mwenyewe afunguka, awataja mashabiki. Na habari nyingine nasema Kafu yaipa Simba mashabiki kibao. UEFA leo Jumatano Man City versus Sporting saa 5 kamili usiku. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inayosema ukipangiwa hili kosi la Yanga Sports Club umekwisha. Yanga wasema msimu uliopita walituotea kwenye viporo tu. Simba ya waingiza chaka Yanga, kazi yashtukia mchongo mzima. Mkali wa pasi za kimataifa arejea Simba. Ibenge aihofia Simba kwa Mkapa. Chama tumika kuizuia ubingwa Yanga. Nabi awakomalia Mayele Saido Yanga. Na Klaus Dongo nasema ni Man City versus Sporting, Real Madrid versus PSG, ikiwa ni michuano ya UEFA Champions League kuanzia mishale saa 5 kamili usiku. Gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.